Kwa hivyo unakaanga mjinga.
Wewe sasa ndio unakaa ng'ombe.
Unajua saa hata problem ingine inakuanga, unaona we mwenye ni stepfather, shida inakuanga udem kama angekuwa na watoto sio angechagua.
Exactly.
Kama angekuwa na watoto sio angechagua.
Lakini sasa juu
Lakini sasa juu ameona wewe uko na capable ya kulea mtoto wake mwenye ashapata, hata tu asettle tu na wewe.
exactly. Ameona amepata a wall anaweza egeshea mizigo zake. Unaona?
Bas, acha tu alini na wewe.
Na since amepata hiyo chance ya kuwekelea mizigo, at least the burden ikuwe a bit lighter, why not?
Iko
But trust me, kama angekuwa na mtoi, bro, wewe si type yake.
why not? Si angechagua, si angechagua.
Eh, si wewe angechagua. So wanaume tuko wajanja bana.
Welcome, welcome back guys manze to Wadaku Nation Podcast episode 22. Na sasa ni mbaya jo, sasa ni kuenda kuenda, sasa tupumziki.
Yaani tumefika 22 tayari. Eh, mtu wangu, mtu wangu.
Imagine nimefika 22 jo.
Sasa imagine si tunafanya part yetu, kitu tu si tunaitisha ni support yenyu.
Ah, nyinyi ni wazoefu, usifanye subscribe ni hapo hivyo.
Wazoefu.
So today tumeenda outing kiasi, but tunajua the work never stops. The work never stops. Unaona?
Wherever you go, make sure you're working.
Make sure kama utembee na ofisi yako unafanya nini? Lazima utembee na ofisi yako.
Yeah.
So guys, man, this is episode 22 na leo tuko out kiasi, swimming swimming nini 1 2 3. Wazoefu kama kawaida. So umechekele kadem fulani pale nilikuwa nakasaidia kakuswim. So, shida yako ni kucheka, si kwanza usikize.
Alafu after, guys, amekafunza kuswim after hapo akaambia tu asanti kakaenda. Imekaa mbaya.
Unajua hata issue yangu ni nini? Issue yangu ni vile oh, mademu anapenda kusema oh, tuko independent nini, hatuhitaji sijui wanaume nini. Unaona?
Ati we can do this on our own.
Nimepigiwa tu pale nduru, nimeenda kuokoana haraka haraka. Tuache tu kujifanya tu ati we got this. We don't got this.
You don't got this.
You don't got this.
Yeah. You need us to get this. Okay?
Kwanza nilikuwa nimepitia kavida fulani hapo ati mademu anaulizwaje? Mademu ako hapa ati can you survive on a planet without men? Unajua more than 15 ladies wanasema yes, of course, sure, we don't need men. More than 15, madem 15 wanabonga tu hapo wanasema
Mara kwa vida tu moja mara moja.
So unaenda wanatafuta dem different different different, unaweza survive bila wanaume? Ai, wako confident 100% nini? Ai, na dem moja na walikuwa more than 15 na dem moja ndo alisema, kwanza alikaa akafikiria, akafikiria akasema, I think naweza survive. Unaona?
Ati kwanza anafikiria.
Kwanza anafikiria,
Sasa hapo kuna kitu ya kufikiria.
Nikadhani maybe wako different. Wapi? I think akasema, I think naweza survive.
Ngoja, na hiyo video yote uliwatch, hakuna tu mwenye alisema tu at least.
Hakuna. Na ni mademu wa Kenya bro. Acha ati nikwambia ati ni majuu ama nini.
Wewe wacha.
Wala hiyo video niko nayo kwa tenje walai. Walisema oh, tunaweza survive vizuri na planet. Mimi nikashangaa sasa wanasema nini?
Okay, unajua
Alafu the same same thing akaendea wanaume. Wanaume hakuna mwanaume hata mmoja alisema anaweza survive kwa planet bila dem.
na ni ukweli. Unajua, okay, unajua shida ya madem wanapenda ku play hard to get kwa kila kitu. Wanaona kama kila kitu game ni ku play hard to get.
Hapo kuna like, sasa hapo actually una play nini?
Hata when it's not necessary.
Hapo hata hakuna kitu ya kuplay.
Like hata yeye deep down anajua haiwezi.
Haezi survive lakini juu ya kiburi yake haezi admit, haezi admit.
Lakini juu ya kiburi na kujijaza hawezi admit.
Haezi admit ati
Na labda hata after hapo alienda akagongwa. Unaona?
no obvious hao 15 wote wako na machali hata mtaani ama
Kwani kuna mwenye na wenye tu anasema hivyo, kila mtu ako na chali, labda wengine hata wameelewa. Hakuna hapo lesbian, hakuna lele hapo.
hakuna. Na labda mmoja out of 15.
So shida ya madem, one thing about them ni kiburi. Their ego is so high that even when they know it's true, they will say it's not.
Sasa unajua shida dem hadi anasema ati anaweza survive kwa jungle na bear lakini asiwekwe na mwanaume.
Sasa what kind of nonsense?
Yaani unajua hata mi shida yangu ni nakaa nifikirie anatung'ora ama ako serious, but kama mimi naona ako serious. Juu hadi wana explain kama wamejam.
Pana.
Wana explain kama na wamejaa ngori.
Unajua mi niliambia wasichana, there's a video I did. Sijui kama nimeifanya ama I was about to do it. Nikawaambia, nyi ringeni vile mnaendelea. Continue. Nilifanya hiyo video. Endeleeni kuringa, lakini at the end of the day utaexchangeiwa tu na ng'ombe if you'll get married. Sawa. Na pia waendelee kuturingia na kutuonyesha madharau. Si tumetulia tu polite.
Hatutaongea, si tunangoja floods. Floods zikitokea ni si mtahitaji kuwa save. Juu kuna video ingine tuliona maboys wanaona madhe yako kwa ndae, ni wale mama hasa hao hiyo type ya kusema tunajiweza. Gari inabebwa na ako ndani.
Madhi yako ndani?
Eh, hata ilikuwa kademdem. Do you know wanaume waliungana kumuokoa, hata mmoja karibu Wakenya wakimuokoa. Sasa hapo kwa comment section ndio unaona hapo, our men our hero, we need men like this, ati we should have a day to celebrate men.
Ah, kwendeni.
Oh, ndio nikakumbuka kumbe ni floods tu ndio solution.
Kumbe
Nikasema nyi endeleeni kuringa, si hatuna pressure, si tunangoja tu floods.
hata wanakuwa na show off mingi sa lakini mimi sasa nikwambie, mimi yenyewe si kutusi madem ama nini, lakini oh, saa ingine unaonanga ni the dumbest creatures kwa hii earth. Si kuwachongoa wale nita explain.
Si hata useme saa zingine they are the dumbest.
Yani uone, hata nikwambie, mademu alikuanga na easiest job. Easiest job, yani weka kwa nyumba,
They only had one job to do.
we kaanga tu kwa nyumba, upikange tu, ukaange tu, ufanyange tu twa nyumba, uko na watoi. Hata mimi nikang'ang'ane huko nje, nijue vile mta survive. Lakini sasa wakaamua, ai hapana, hata sisi tunataka kuja kukua solo huko nje.
Tujue ni nini iko hapo nje.
So wakakuwa curious, kwani hii kitu mnafanya hatuwezi fanya.
These creatures had only one job.
Oh, ebu imagine, mimi nakwambia wanaume angeambiwa tukaeni tu kwa nyumba tu mtulie. Hai. Buda, kazi gani rahisi kaa hiyo?
Bas, kubas.
Kazi gani kaa rahisi kaa hiyo?
Nani hapendi kitu kaa hiyo?
Yaani uko na tu kazi moja tu, we tulia, we fanyiwa kila kitu, italetwa, unaona?
Italetwa. Juu kila mtu anapenda kuquote na Bible. Pia hiyo iko kwa Bible. God akiumba alisema the man will toil. Sawa, and the man will provide for his family.
Sasa mademu anataka kutoil.
Hapo inasema nyi mliambiwa mtulie, nyi mzae tu, italetwa.
But ukiangalia na angle lingine pia, kuna wanaume pia wabaya, wanaanzia familia alafu wanaitoka. Sasa inabidi huyo dem aende aka struggle nje.
Na obvious akitoka kuna sababu.
Obvious
There is no man anafanyanga kitu bila reason.
kuna sababu, si ndio? Kuna sababu, lakini sasa already ashatoka, sasa dem atafanya.
Saa si obvious na mali pia ataenda, si obvious ataenda kufanya kusurvive through nguvu ya mwanaume mwingine. Si rahisi dem ati ajichukue yeye mwenyewe na asimame, uongo.
Obvious.
So hata akitoka kwa huyo dem ataenda kwa mwingine.
Inakuanga ngumu.
Hata wenye wameomoka, ukiangalia origin ya hiyo wealth ni mwanaume, mwanaume lazima ameguzilia. So hiyo all that mdomo ya ati men men men, that is total bullshit, that is ego. Na
Lakini inakuanga mbaya ati
at the end of the day, trust me, whatever a woman is doing to succeed, there is a man involved.
Hapo tu mahali tu.
And prove me wrong.
Lakini mimi kitu nasema, hata kama dem ameachwa na msee wake na ameachwa na watoi, and then ati aende kwa mwanaume mwingine, mimi naona ngoma mwanaume mwingine ni mjinga sana.
Pia ni fala.
Huyu ni mjinga. Wewe mwanaume ndo anafaa ku create family, not to join a family. Ati already isha creatiwa tu unaenda kujoin.
Mi kwanza
Unafaa ku create moja yako. So mi kwanza sasa nikwambie kuna kitu kama ati sijui ati unaenda unakuwa step dad sijui nini, ati umeenda upata watoi na dem ako na watoi una hiyo kitu mimi nasemanga sitawahi.
kwanza hiyo kitu hapana, hiyo kitu unikasirisha. Wanaume manze, nasikianga mwanaume amenifail, unatoka uko single vizuri, hauna mtoto, hauna nini, alafu unaenda unajiingisha kwa msichana already ashazaa, labda hata ako na wawili.
Kwa dem ako na mtoi. Labda ako na wawili.
Hujaongeza wako bado, which utataka, lakini ushaingia kwa hiyo.
Ah, mi siwezi.
Pia vitu zingine pia sisi tunajitakianga wenyewe, pia vitu zingine ni sisi tunajiwekea mzigo bure.
Mi si ai. Buda. Ai, mi mniue.
Alafu anaambiwa ati anatorokea majukumu, ana feel guilty. Kwa nini? You're not obligated to that.
Alafu sasa, unajua hata the problem inakuanga huyu dem bado anakuanga na bond na huyu baby daddy.
Exactly.
Hiyo bond haitawahi isha, hata ikae aje haitaisha, huyu baby daddy atakuanga tu hapo.
Iwezi, iwezi.
Unaona? Na akitaka kumrudia amdishi tu, bado atamdishi tu.
Na watu wataweza mgonga chini ya maji, hata kama unaona waliachana kabisa.
Hata kama waliachana.
Obvious, excuse ya, nimeenda kuona mtoi na kuja kuona mtoi. Hapo lazima kuna kale tu ka connection.
Kwa hivyo ndio unakaanga mjinga.
Wewe sasa ndio unakaa ng'ombe.
Unajua saa hata problem nyingine inakuanga, unaona wewe mwenye ni stepfather, shida inakuanga huyu dem kama angekuwa na watoto, si wewe angechagua.
Exactly.
Kama angekuwa na watoto, si wewe angechagua.
Lakini sasa juu
Lakini sasa juu ameona wewe uko na capable ya kulea mtoto wake mwenye ashapata, acha tu asettle tu na wewe.
exactly. Ameona amepata a wall anaweza egeshea mizigo zake. Unaona?
Bas, acha tu alini na wewe.
Na since amepata hiyo chance ya kuwekelea mizigo, at least the burden ikuwe a bit lighter, why not?
Iko
But trust me, kama angekuwa na mtoi, bro, wewe si type yake.
why not? Si wewe angechagua, si angechagua.
Si wewe angechagua. So wanaume tuko wajanja bana. Hata kama tunataka hii kitu, Tukue wajanja, usiendee mtu ashazaa, acha apambane na hali yake. Na kama amezaa basi akuwe anajiweza kivyake. Isikuwe ati wewe unaingia hapo kusupport kila kitu from the ground.
Mimi nikikuja obvious juu mi siwezi kaa hata ni date dem ako na mtoi. Juu kuna vile pia inakaa awkward, unaona?
Haiwezi.
So mi hata tuseme tu hypothetically speaking, because mtu asemanga never say never, ati niko na dem ako na mtoi, mi siwezi provide ati hao watoi ati kama watoi wangu.
Alafu tena inakuwa
Sasa ni ile mimi kama mi nimekuja hapa juu ya mkoro yenyu. Mi niko na mi si juu yenyu.
si juu yenyu, nakuja kugonga mokoro wenyu.
Mi nimekuja kwa hivyo kama ni yeye nitampeleka out, tutafanya kila kitu na yeye, lakini mimi hamko kwa hesabu yangu nyinyi. Hamko kwa hesabu yangu, mtulie.
Alafu unajua pia ukiingia kwa hiyo relationship pia inakuanga before your bond na hao watoi iingiane hivi itakuwa tricky sana.
Inakuanga ina take time.
Una get? Ni sawa umependa mama yao, what about the kids? Na kwanza to make it worse or to make the matter worse, unaweza pata hao watoi umewapata wakiwa big, so they know their dad. And at the back of their mind they know you are not their dad.
Wanajua.
Unaona, ingekuwa afadhali kama ungepata ni ka infant akajui anything, kako maybe months hajafika year old, hapo anaweza grow akijua huyu ndio baba yangu.
Akajui anything, Au ndio mzae.
But kama mtu amefika 3 years, bro, anajua baba yake.
Anajua.
Unaona, na kama anajua baba yake itakuwa very hard bond yako na yeye ama bond yako na wao ingiane. Ni sawa unapenda mama yake na mama yake pia ana give back the love, ana reciprocate, but what about the kids? Before he build na apate, maybe hata alikuwa amezoea kuita huyo jamaa mwingine daddy. So before he build aanze ashift hiyo jina.
Aanze kukuita wewe jo.
Ndio hata atakuita, but kwake inamkalia funny.
Inamkalia, exactly.
Juu anajua ni ukweli huyu jamaa namuita daddy na si baba yangu.
Na si aje.
Unaona? So ni mbaya.
Haikam. Inakuanga ni mbaya. So si wanaume, si we have to create, not to join a family, unaona?
Yeah, don't join, create.
We create yako, unaona? But sasa pia warembo msijifanye mnaweza fanya kila kitu, unaona?
Na mwache kiburi.
So wanakuanga na mdomo until ikue kuna world war, madem endeni basi mpigane huko basi. Endeni basi mpigane huko. Si mnaweza fanya kila kitu.
Lakini
Ingieni kwa masewage mu unclog hizo masewage, ingieni kwa power plant, kwa mawaya za stima huko, ingine mfanye kazi basi. Si tutulie mtaani.
pandeni kwa vikingi za stima, undeni, endesheni matrela zote.
Wanafaa wafanye na waende wapigane kwa war.
Si tukae, nyi mwende mpigane, floods zikitokea mkuje mtuokoe.
Waende. Tungepatanga tu opportunity ati kazi ya mwanaume ni kukaa tu kwa nyumba.
Bro.
Hey. Hey. Lakini unaona unajua pia si human, si pia ni creatures tu kama wild animals.
Na si pia si ni creature.
Hata si ni animals tu, unaona? Ni vile tu tunakuanga tu na ka knowledge fulani kushinda wanyama wengine.
Exactly.
Lakini ushaona wanyama wengine kama lion, ati saa wanaume wametoka wameenda wamehunt. Ati saa ndio ati wamechange, ati pia ma females zimesema ai, hata nyie endeni mahunt, ati females lazima ndo zitaenda zihunt.
Atacha pia sisi tuende.
Zile ni
Na by the way kwa animals ama the jungle ama the lions, females ndio hufanyia hiyo kazi ya hunting.
Wanaendanga wanafanya nini?
Wana hunt.
Lakini sa my question is, ushaona ati zimechoka saa ingine male ndo amesema hata sisi tukahunt sasa kutoka leo.
Hakuna. Hawaja exchange, hawaja reverse roles.
Itaishi hivyo for generation and generations.
Na imeishi kuwa hivyo.
Na itaishi kuwa hivyo mpaka wa leo. Kutoka siku za mababu zetu 1720 mpaka sasa ni hivyo, lakini sisi ndio tumechange.
But sasa the human race, rather the females wanajifanya si hatuwezi fuata hiyo rule, like we can take care of surely.
Wamechoka hata mpaka wanataka kuvote. Na pia wanataka kuvote. Watu wasikie vile mwanaume.
Surely.
But ni curiosity na hivyo ndo wanakuanga.
But unajua as much as wako na hiyo kiburi yote na wanasema we are independent, it has started to get serious. I've been seeing videos going online mingi sana, si moja. Mademu wameanza ku raise concerns. Wanaume hawatutaki. Siku hizi wanaume ukienda club hupati wanaume.
Na ni ukweli, by the way, ni ukweli, ni ukweli.
WRC, there's a video I saw mwanamke akiteta, hakuna wanaume walienda, na kama na wenye walienda hawakuwa wana entertain wasichana, walikuwa wana entertain magari.
Ya Naivasha, I think
Unapata msee ameenda hata ashughuliki na msichana wake. Aya, siku hizi wanaume wakishika pombe haikunywiwi klabu, anaita wanaume wenzake wanaenda kwa nyu.
Wanaenda home.
Hakuna ati sahii ati tuende klabu ati na madem zi. Ukienda klabu like 70 or 80% ni madem, na hiyo percent kidogo imebaki ni wanaume.
By the way.
Unaona, so hata wameanza ku raise concern, hadi wengine wanaenda kwa mtandao wanasema manzee, mi natafuta mwanaume.
By the way, nimecheck hiyo kitu ni ukweli. But siku hizi hadi mademu anasema ukipata tu dem ameweka mwanaume wake vibaya pita na yeye, kwa utaweza kumweka vizuri.
Hata hao wanaona wanagundua ni mbaya.
Wanajua sasa imekuwa mbaya.
Na pia I don't see the reason Wasichana walete hizi shenanigans zote, na at the end of the day tukizunguka globally hii dunia yote, tuna land kwa the ratio is wanaume ni kiasi kuliko mademu.
Si hivyo ndio iko, hivyo ndio iko.
Na kama unajua hivyo, kiburi ni ya nini?
I think oh, ni mechanism tu wanakuanga tu nayo, hawezi change, hiyo inakuanga tu wao.
Ni kaa ni mechanism iliimplantiwa tu from way back.
Unafaa tu accept hivyo vile wako.
Na wengine wakikuja hawa wanawaambia hivyo. Hawa wakisikia hivyo wataambia wenye watakuja.
Wenye bas.
Na wengine waambie. So inaendanga ikishikana hivyo. Huyu akikuja ataambiwa wanaume hivi na hivi.
Hiyo chain itaendeleanga tu.
Ume ameambiwa na wengine wakuja waambie hao wengine wanaume wanakuanga hivi na hivi chorea. Unaona?
Ni kama sahi dem, sahi umuulize tu dem hii age yetu tu hapa ama 20s. Dem yeye anajua mwanaume asiponilipia nails, asiponifanyia nywele, asiponipeleka out, anipendi.
Asiponipeleka out, vacations, huyo si mwanaume ina.
Huo si mwanaume enough, anipendi, unaona? It doesn't matter kama ako na hiyo doa ama hana, huo si huwa anipendi. Sasa na mimi nikafikiria ati niko na dem sasa, hebu acha niambie dem yangu anibie simu, kama hata nibaie nitajua anipendi. Si ndio?
Tuamue hivyo.
Basi acha nikae hata nikaambie dem yangu, si unibuy hata simu, sasa nataka iPhone 17.
So nibai, saizi fly me to Dubai saa hii.
Unaona? Na usiponibaia mimi nitajua unipendi. Ina sound aje?
Let me go have fun.
Ambia dem yako sasa kufly to Dubai. Alafu ashindwe saa ikue saa ya kupendi. Hebu sikia tu vile ina sound.
Tutoe hiyo mentality.
Sikia tu vile ina sound. Unasikia vile ina sound? Atika ni bei simu.
Hiyo ni kuwa absurd.
Hebu niambie atika ni bei simu anipendi.
Okay, na sasa ukishamwambia hivyo unajua sasa in case tuseme ikuwe hivyo, sasa wataanza kusema you are not man enough, go out, hustle like the other men, unaona? My work is not to provide for you. Yani vile tu umesema ni mechanism wameweka at they should receive, not give.
Alafu the problem is sasa mtandao imeweka that's the new normal.
Exactly.
Unaona? Na pia masimps wanaume wameweka kama mimi nitakupea pesa, kama yako kupatia mimi nitakupatia, unaona?
Kwanza masimpo wanatukosea.
So unaona masimpo akiendelea hivyo, sasa dem anakuwa like, basi mimi nafaa kufanyiwa. Nafaa kufanyiwa.
Wanakuwa ka huyo anafanya, mbona wewe usifanye?
Mbona usifanye?
Unaona?
Kwani ni job gani anafanya yenye huwezi fanya hiyo job?
Are you not a man? Lakini sasa wewe jaribu kumwambia hivyo. Ni mbaya.
Mtakosana.
Inakuwa ni mbaya.
So I think mimi kuna episode nilikwambianga vile women wako to accept because hawezi change, hivyo ndio wako.
Na hata tukijaribu kushinda tukisema ati they should be like this and this, haitawahi happen.
They should, hapana.
Haitawahi happen.
So ni to accept hivyo tu vile wako.
To accept iko hivyo, si tuendelee vile tuliumbwa tu, like ikiweza iweze, isipoweza pia.
Na hawatawahi change. Si tuendelee tu. Pia ni sawa. Unaona? But kuna miss tukiongea yote atu classify mademu wote ni wabaya.
Yeah, na si ati yeah.
But shida ni the majority, ile ratio kubwa na same mtandao, kila mtu ako mtandao, inakuwa ni kama disease ina spread sana, iko majority of women, but kuna women wako vizuri.
Na si tunaongea tu, it's a way of, it's an information we are giving to you, it might help somebody. Na pia kuna wenye watasikia vibaya na kuna wenye itawasaidia, unaona?
So wewe ukiwa hapo wewe mwanaume usikuwe na pressure ati sijui demu yako anakupea pressure za nini, usikuwe na pressure, unaona?
Sio pressure.
Hii maisha wewe ishi tu ile kidogo uko nayo, wewe jibambe. Acha nikwambie hii life haina menu. Hii life haina menu ati you should supposed to live like this. Ati ukizaliwa ukapatiwa menu, ati ukapatiwa menu ukaambiwa shika hii sasa hapa, ukifika hii age utaenda shule, ukifanya hii utafanya hivi, unaona?
It's a free world.
Hiyo tuliwekwa tu na watu wa kutucontrol tu, unaona? Hiyo ni ya kutucontrol ndo tuendelee path wanataka, unaona? But hii life haina menu, ukikuja wewe ishi accordingly to vile unataka, unaona? We tafuta mambo yako, usumbuane na watu, we fanya tu business yako. Usipewe pressure. Unajua saa shida ni social media imetupatia pressure sana.
Yeah, social media iko na pressure mingi.
Iko na pressure mingi na hakuna kitu ya social media inakuanga ukweli. Juu hakuna mtu anataka kupost failures zake hapo.
Hiyo ni platform ya kuweka this other side ya kuonyesha wase I'm successful.
I'm success.
Yet deep down unajua.
Unaumia, unateseka, unaona? Na sasa tunashinda tukifollow hiyo.
Ebu unaona kwa watu wote wana fake. Kwa watu wote unaona wana fake kwa mtandao. Ebu one day try to go to their homes. Achana hata hizi wanapost ati nini.
Wako miserable.
Mali sasa anakaa.
Hawana hata amani.
Ni mbaya.
So we fanya mambo yako, ile pesa kidogo uko nayo kuja ujibambe tu mahali hapa kaa sisi, unaona? We piga tu shughuli yako.
Kuja piga mbizi.
Tuache tu mambo mingi.
Kuja piga mbizi,
Yani hata nikwambie wewe ishi tu maisha stress free, usikuwe influenced by vitu wezani nazo, usipate pressure unnecessary. Unaona?
Na mi waambia wasee, never let people's opinions or what they say affect you. Because trust me, sahii tumekaa hapa na mtu.
Naongea hii yote, naongea kumuhusu. Akufe kesho, tutamzika in a week. The next month sikumbuki kama mtu kama alikuwa, unaona?
Bas.
Na yeye akiishi alikuwa anafikiria vile maneno yangu inamuaffect. Unaona? Na after ameenda, mi hata siyuko huko.
Hata uyuko huko huko.
Unaona? So do you do more of what makes you happy, because when you are gone, people, life will continue.
Watu watakusahau regardless. Watu watakusahau tu.
Na watu hiyo kitu walikuwa wanaongelea mbaya kukuhusu itawatoka. You're just there for the moment ya kuwapea reason ya kuongea.
Wewe utoe tu nguo, ukimbie tu tao uchi urudi.
Unaona?
Watu watasema na ule mwenda wazimu, kesho washakusahau.
Exactly. And actually what they are saying about you should motivate you. Ukipata una haters, bro, usongi.
Ah, hiyo ni mbaya.
Kama una haters ati uko too perfect, ausongi. Na kama hauna, mimi nakuadvise force.
Watafute.
Enda uforce. Juu at the end of the day utapata hata wamegeuka wamekuwa fans na utaneed kutafuta tena wengine. So kama una haters today, I'm advising you, force it. Tafuta haters. That is the way to go. Cause pia utakuwa na reason ya kumprove I did it when you thought I couldn't. Unaona? So hiyo reason ya kutaka kumwonyesha I will do it and I did it itakusaidia uweze kuendea hiyo kitu. But ukikaa hapa uone unakuwa tu perfect, una hate, utaipata reason ya kukeep going, cause utakuwa zile za hakuna mtu anashughulika na mimi.
Exactly. Na obvious hakunanga kitu perfect.
Hakuna mtu anashughulika na mimi, so mbona niende nitafute? Unaona?
Sawa, we ishi maisha yako, mademu wache kuwa delusional, juu mko delusional sana.
That is being delusional. Mumekuwa implanted na mechanism ingine mbaya.
Na wameifanya the new normal.
Yeah.
That is not normal.
That is not the new norm bana.
Sasa hebu angalia signs za wazazi wetu. Hakuwa na anything. Ukiangalia wazae si ati wako na anything, lakini huo mokoro amekaa na yeye anajua huu ni kalewa kanini.
Zero. Zero.
Unaona, lakini huu mwanaume yeye ame make sure watoto wake wamekula, kila kitu iko vizuri kwa nyumba. Unaona, na madhe ako poa na watoto wako poa na hakuna mtu amelala nje na kila mtu ako safe, hakuna mtu mgonjwa.
Exactly.
Unaona, na huo hata ni mokoro atakaa na yeye mpaka sijui lini. Unasikia watu wamekaa sijui 50 years pamoja.
Na ndio maana ulisoma na uko na siblings hadi wa leo, na mnaendanga family gathering kwa mom na dad, si kwa mom, kwa mom na dad. Kwa zao walijua nini wanafanya, wewe ni kama ujiche unafanya. Na una expect a lot.
Una expect vitu mingi sana.
Unaona? Na if you don't learn ku reflect back on your parents' life, pia usi expect yako ikuwe hivyo.
Tunajua vitu ni different.
The world is evolving.
Tunajua inflation imekuwa mbaya na kila kitu si na sasa si ka kitambo, si ati vile ungeenda kitambo upate ati vile ulikuwa unanunua maziwa na mkate na 30 bob zote mbili.
Yeah. Sahi ni mbaya.
Sasa ni tunajua sasa ni mbaya, unaona? Lakini sio huwezi expect ubo yako mnyako kule ati akaanze kupeleka Diani sasa na nini na sijui Maldives sijui na Dubai.
Sahi haiwezi.
Unless kama ako na ukora atakupeleka ama anafanya kitu yenye hujui.
Unless kama ni mkora.
Unless kama ni mkora tu atakupeleka tu, unaona? But mtu anafanya kitu genuine na ana take time yake kwa kitu anadu, atafanya nini? Atachukua time yake na hawezi kupea kila kitu unataka saa hii. Kwa hivyo tu tuache tu mambo mingi tufanye. Tuko zote tuna, yani in short mimi namaanisha ile kidogo unapata wewe jibambe tu nayo. Hakuna mambo mingi, acha mambo mingi.
Yeah. Usingoje ati usave thao 10 ama thao 20 ati ndio uende upige shughuli ama ujibambe. Zi.
Ah, by the way nilichecking hiyo kitu, nilichecking hiyo stuff ati msee anasema acha nitoke high school, nitanunua, unajua alikuwa anapenda ma speed bike. Unaona? Alikuwa anapenda ma speed bike, sema mimi nikimaliza tu high school, alikuwa 16. Nikitoka high school mimi lazima ninunue ka speed bike.
Ako nayo.
So sikia nikwambie story. Sikia nikwambie story. Si amemaliza high school, ameingia kole. Mambo imekuwa tight tight tight, akasemaje? Ama tatu nimalize tu kole mara moja.
Ati ama.
Walai.
Ashaeka ama tena.
Ama tatu nimalize tu kole. Juu sasa ashaingia kole na muona hapa hivi.
Ishakuwa ni mbaya.
Ishakuwa hata ile pesa ya kujaribu kuitafuta hata hakuna, ya kuinunua hakuna.
Ishakuwa ni bulanda.
Ikakuwa acha nitoke tu college, unajua si already ako around 22 23 hapo. Acha nitoke college nitainunua. College ametoka na ngapi? 25. Aya.
Kutoka 16 hadi 25.
Sasa imekaa mbaya, imekaa mbaya.
Hiyo ni 9 years bana tayari.
Sasa imekaa mbaya design. Amesemaji?
Ati imekaa mbaya.
Imekaa mbaya design. Sasa imefika base, ameshamaliza kampo nini, ameanza kuingia tu wera wera. So ikakuwa like wera inipei vizuri, acha ni save for the next 2 years ninunue hiyo speed bike.
So that's 11 years now.
Ako 27. Anataka kununua hiyo speed bike. Kidogo kidogo alishapata dem akaanza familia. Akasema aji, acha kwanza mtu yeye amalize kusoma Na nini kila mtu vizuri, atanunua speed bike. Jamaa ilienda hivyo ako 40 akasemaji hata nikiretire nitanunua, nikiretire kwa kazi.
Bado kwa speed bike, hata afikiri gari bado ni speed bike.
Sasa unajua ni ile tu passion, wala tu anapenda tu hizo vitu, unaona?
Oh,
Gari labda alikuwa nayo lakini ile passion yake ya bike, unaona?
ya speed bike.
Maybe hivyo. Wacha sasa ni focus kwanza, unile mtu hii kwanza.
Na mtoi nini asome.
Kale ka retirement, nikipiga tu ka retirement kangu nachukua speed bike ndio ni kwa free. Hata niko napata time ya kuendesha. Wapi? Amefika 40. Hakuna, imekaa mbaya kutoka 16.
Imekaa mbaya. Imekaa mbaya sasa yako 40.
Imekaa mbaya sasa, sasa yako 40. Alienda akafika sijui around 45 sijui nini, akaanza kusema I wish ningenunuanga nikiwa 16.
So imetoka ama ikaenda to I wish. Okay, ilianza nita ikaenda ama sasa ni I wish. We, imekaa mbaya.
Nikaenda acha nikifanya, acha niki, acha niki, acha niki.
Acha niki niki niki. Sasa ona
Acha nimalize high school, ai, acha nimalize college, acha kwanza nifanye job, acha ni, acha niki, acha niki.
ni acha tu niki niki niki. Na ikakaa mbaya hadi wa leo.
Sasa ilifika hiyo miaka alifika 50, kasema, I wish ningenunuanga nikiwa miaka 22.
Na hivyo hiyo ndio hiyo dream iligenya.
Hiyo dream ilisha hivyo. Sasa mjamaa labda alienda sijui kaa kuona sasa ama alidedi. Sijui kaa jamaa kuona ama alidedi. Sasa sijui kaa alipata hiyo speed bike, lakini hata hiyo nini, yani ameishi kuregret.
Na hiyo sasa si ni kuonyesha msee, acha kusema nita. Do it.
Fanya nili uko na ile, Enda hata vile ulikuwanga college na ile pesa uko nayo ndo unaingia tumboka, enda hata uchukue loan, enda hiyo speed bike utakuwa unalipia pole pole.
Don't say I will. Do it. Ukisema unaanza kitu ifanye.
Ifanye. Yeye alisema nita nita.
Ama I wish.
Ama. Sasa unaona vile ilikaa?
Ikakaa mbaya.
Ikakaa mbaya. So jamaa mimi sijui siku hizi ako wapi, but hiyo story yote nimewaambia ndio niwaambie hivi.
Na hata ukizunguka hapo dem ndiye alileta shida. Juu after ametoka kole labda angefanya hivyo, lakini kupata mrembo.
Mi sasa judge hapo juu sijui, mimi nimeongelea tu ile yenye najua. Unaona?
Kiwewe tu vile unajua.
Kimimi hata kama kulikuwa na dem involved, kimimi najua haikufanyika. Unaona, hakununua. But sasa hiyo story yote nimesema ndio niseme ili uko nao wewe fanya tu na hiyo saa hii.
Anza na hiyo, hakunanga excuse.
Hakuna perfect time, hakuna perfect time.
Yeah. There is no excuse for you to start something.
Unaona? Hakuna excuse yako. We fanya kitu unataka kufanya, we jua ni steps gani unafanya ndio ufanye, ni useme nilifanya na ndio hii results iko hapa.
Eri usote, lakini ukiangalia unaona yenyewe ndio hii.
Unaona? Ndio ile. Na nilisema nitanunua na ndio ile.
Sasa imekaa hapa, acha nianze zero tena kutafuta tena.
Tena.
Unaona?
Unaona? But uliona umedumu.
Imekaa mbaya.
So wewe fanyeni shughuli yenu hapo hivyo. Madem ache kuwa delusional kama kawaida.
Yeah.
Na tuache tu.
And just know you need me, I need you to survive. We need each other. Juu mimi sijasikia mahali wanaume wanakaa na madem.
Mimi nakwambia madem waleta ngori ati we don't need men in this world.
Lakini hadi bro, unajua dem yako anaweza kuruka tu live.
Sasa shida ni huo dem ndo sina hapo niruka.
Sasa mahali dem yako anakuruka vibaya sana, labda ako kwa mtu anakunjwa.
Najua hiyo ni kawaida, it's the new normal. Sasa hii tunaona.
Na ukiweka hiyo kitu kwa roho utaumia.
Madem sio toka kwa roho saa hii, unaona?
So wewe gonga yenye iko na you focus on building up.
Wajitengeneze.
Na tuache kuwa delusional madem tafadhali.
So guys, hiyo episode pia imeishia hapo, mwache mambo mengi. Pia nimependa udaku mingi.
Yeah. Mmependa, tunajua sisi ni wadaku.
Hii story yetu umesikia na hatuja subscribe bado.
Tunajua sisi ni Wadaku Nation, lakini
Na umesikia story yetu na haja subscribe na naona tu.
na imemjenga.
Na amefurahi.
Kuna kitu amegain kutoka hapo.
So guys, leo tulikuwa outdoors na lazima kazi iendelee kama kawaida. So guys, see to we are out. Make sure ume like, ume subscribe na tunatumia link down below.
See you on the next episode.
See you.